Karibu sana katika sehemu ya sita ya simulizi hii nzuri itwayo Yasinta Waniliza. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Lovi Pius Kijogoo, anayepatikana kwa WhatsApp namba ya 0757238304. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, wanaopatikana kwa simu nambari 0712505163. Unaweza kuipata simulizi hii na nyinginezo nyingi zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel zetu ambazo ni Simulizi Mix na ile ya Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kabisa kutufollow katika Instagram page yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya tano tuliishia pale ambapo Yasinta tayari kashafika Mara kwa ajili ya kuonana na Richard na tayari kashapelekwa pale ambapo Richard alikuwa anaishi. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi ungana nami katika sehemu hii ya sita. Yule dada pamoja na Yasinta wakawasalimia wale akina mama, na baada ya salamu yule dada akauliza, "Samahani jamani, eti Mkaruka tumemkuta?" Mkaruka katoka na ibada yake ya kurudi ni saa 2 za usiku, kwa hivyo karibuni mkae hapa kwenye mkeka huku mkimsubiri. Basi Yasinta akakaa, lakini yule dada yeye akaondoka zake huku akimuaga kwa kumnong'oneza kwamba huyo Richard wako ndiye anaitwa Mkaruka. Alipofika Bunda alibadilisha jina. Baada ya kumwambia vile, yule dada akaondoka zake na kumwacha Yasinta akiwa anamsubiri Richard ambaye alijibadilisha jina na kuitwa Mkaruka. Yasinta muda wote aliyokuwa amekaa kumsubiri Richard alikuwa ameinamisha kichwa chake huku akiangalia chini kana kwamba kuna mipango anapanga, na hata wale akina mama walipokuwa wakijaribu kumshirikisha katika mazungumzo yao, Yasinta yeye alikuwa akijibu kinyonge sana huku akionyesha hana furaha kabisa. Ilipofika saa 2 kamili Richard akarejea na alipita moja kwa moja mpaka chumbani kwake, na Yasinta hakuweza kumuona kwa sababu alikuwa amejiinamishia kichwa chake chini huku akichora maandishi yasiyoeleweka pale chini. Ikabidi wale akina mama waliokuwa wanasukana ndio wamuite Richard huku akimwambia, Mkaruka, tunaona leo hata kusalimia umeshindwa jamani. Jamani, naomba mnisamee bure. Nimechoka sana jamani. Afu nina mawazo chungu mzima kichwani mwangu. Sawa, kuna mgeni wako hapa nje. Okay, mwambie aingie ndani. Yasinta akasimama na kuelekea chumbani kwa Richard huku akionekana mwenye kujawa na wasiwasi sana, na kila alipojaribu kuinua miguu aliona kama inakuwa ni mizito, yale mpaka kijasho chembamba kinamchuruzika kuashiria mapigo ya moyo yanakwenda kasi sana. Yasinta alipofika mlangoni akasita kuingia, na ndipo akasikia sauti ya Richard ikimwambia, "Karibu ndani." Yasinta kaingia, wakakutana uso kwa uso na Richard. Richard akashikwa na butwa, akabaki mdomo wazi na huku machozi yakianza kutoka. Wakajikuta wote wanalia kwa uchungu kana kwamba wamepokea taarifa za msiba wa ndugu yao wa karibu. Jamani Richard, shombe shombe wangu wa miaka mingi iliyopita, ni mimi Yasinta wako, niko mbele yako nikiwa nimekuja kivingine tena kutafuta msamaha wako. Nimehangaika sana mpaka kufika. Dhamira yangu imenisukuma nije mpaka hapa. Najua Richard, nililokufanyia sipaswi kuyaeleza tena, kwa sababu mwenye kovu usidhani kapoa. Richard, nakuomba unisikilize kwa makini. Kwa nini uliamua kuweka kaburi hewa na kuandika jina lako? Haukuona kwamba unamkosea Mwenyezi Mungu? Kikubwa ni kipi nilichokosea mpaka ukatamani usinione tena katika maisha yako? Punguza hasira Richard. Tazama hata mabonde na vilima vinakushangaa. Kwa nini uliamua kubadili jina na kujiita Mkaruka? Yote hayo hukutaka nikuone tena?
Yasinta aliishia hapo huku akiendelea kulia na kumtazama Richard. Sasa Richard alikuwa amenyamaza huku macho yakiwa mekundu. Akaanza kuzungumza na Yasinta huku akiwa ameinama chini, maana hakutaka kumwangalia Yasinta machoni. Richard akaanza kuzungumza huku machozi yakimtoka. Yasinta, hivi wewe ni mwanamke wa aina gani? Huna huruma wala huna aibu. Umeniliza sana, umeninyanyasa sana, umenidhulumu nafsi yangu na kunisababishia maumivu ya milele. Angalia uso wangu ulivyopoteza mvuto na ile tabasamu langu la siku zote limetoweka. Nazungumza na wewe Yasinta. Kwa nini ulikuja katika hii dunia kwa lengo la kumuumiza Richard? Mama yangu huko alipo mpaka sasa na nishangaa sana kuona niko na wewe na tukizungumza, maana wewe ni sawa na muuaji kabisa. Machozi yangu naona furaha sana jinsi yanavyonichuruzika. Basi niache. Niache mpaka nilie machozi yaniishe, maana umeamua kuniliza Yasinta. Hatimaye Richard alishindwa kuendelea kuzungumza, ikabidi ayaache machozi yamchuruzike, labda hasira zinaweza kupungua, maana alikuwa analia sana. Kilichomuumiza zaidi ni pale alipokumbuka kipindi kile mama yake anahangaika kutafuta pesa huku na kule ili mradi Richard aende chuo, lakini akakutana na Yasinta ambaye aliweza kuvuruga kabisa ndoto na dira ya maisha ya Richard. Kilichofuata ni ukimya uliotawala ndani ya kile chumba, na huku Yasinta na Richard wakiwa wanaangaliana bila kuzungumza kitu chochote kile. Wakati ukimya huo ukiendelea, ndipo Yasinta alinyanyuka na kwenda kupiga magoti mbele ya Richard na kujikuta machozi yakilowanisha miguu ya Richard. Basi Yasinta akaanza kuzungumza maneno yakiashiria kuomba msamaha. Alifungua kinywa chake na kuanza kwa kusema, Richard wangu, naomba unisikilize. Naam. Na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya sita ya simulizi hii nzuri kabisa itwayo Yasinta Waniliza. Je, nini kitaendelea baada ya Yasinta kumwomba msamaha Richard? Je, na Richard aliweza kumsamehe Yasinta au ilikuwaje? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi ungana nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi hii nzuri itwayo Yasinta Waniliza. Na pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1, kwa sababu huko kuna story nyingi sana na singependa uzikose. Kama mdau wangu wa nguvu, basi endelea kutufuatilia na uendelee kuacha komenti yako kupitia channel hii ya YouTube kama ambavyo watu wengi wanaacha komenti zao kama Violet Liduke, Bernadetta Francis, Neymar Mchau, Sarah Wilson, Crazy Hausa pamoja na wengine wengi ambao mnaendelea kuacha komenti zenu kupitia channel hii ya YouTube ya Simulizi Mix Entertainment. Kwa niaba ya Simulizi Mix, basi mimi Felix Mwenda napenda kuwashukuru sana sana. Binafsi sina cha kuwalipa, lakini Mungu pekee ndio atawajalia na tutazidi kuwapa story na simulizi nzuri zaidi hapa hapa Simulizi Mix Entertainment. Mimi na wewe tena tukutane katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 7 ndani ya Yasinta Waniliza. Asante na kuwa na muda mzuri.